Hivyo anachongea kakako. Posa hii kweli?
Kakaangu hajaongea kitu chochote cha uongo. Na hivi leo wenyewe tumetoka mimi na yeye kwa mganga.
Mmeambiwa mimi mchawi.
Mama, mpaka mimi nimetokea huko. Nakuja nakwambia hii ni mara yangu ya kwanza na mwisho. Kakaangu amekasirika. Kuna vitu hivi viwili. Aidha uondoke au mwague yule. Sisi tunapata shida, kakaangu ameshafilisika sasa hivi, kila kitu chake hamna hapa ndani. Na usipofanya hivyo atakuchinja huyo kama ulikuwa umjui.
Ah. Mwanangu mimi.
Kaka,
Niambie.
unajua kuwaza sana sio suluhisho. Mimi na plan.
Unajua mdogo wangu, mi akili yangu inapata moto sana. Na unajua kitu kikipata moto kinaweza kikabasti au kikaleta madhara yoyote. Siko sawa, siko sawa. Mke wangu unajua jinsi ninavyompenda. Nampenda sana, anateseka. Mganga pesa aliyosema ni kubwa, 500,000, mimi naipata wapi? Nimeshapoteza vitu vingi. Lakini mwisho wa siku hakuna mafanikio yoyote. Nafikia wakati mpaka unasema umkufuru hata Mwenyezi Mungu, maana basi akapumzike. Natoka hapa nimfuate nani anikopeshe hela 20,000 30,000, watu wote nishawamaliza, sina hata mtu mmoja.
Lakini kama tumeenda kwa mganga, tumeambiwa kuna ng'ombe, si kuna nini, si kuna 500,000. Sisi hivyo vitu hatuna. Kwa nini tusibadilishe mawazo? Twende hospitali.
Hospitali?
Ndio.
Mtu kalogwa, mtu kalogwa, unasema hospitali.
Kaka, yule mganga na huko hospitali wote ni wataalamu. Tujiongeze, tuangalie. Mimi ndani na akiba mimi. Na kama 35,000, sikosei, na 35,000. Kwa nini tusichukue hapo tuangalie hata hospitali?
Lakini aliyetajwa pale nafikiri umejua ni mama yake mwenyewe ndo amemloga. Huko hospitali watatusaidia nini sisi? Na mgonjwa ambaye amerogwa ukimpeleka hospitali akipigwa sindano kaondoka. Nikupe ile jukumu la kwako. Akifa ujue wewe ndo utasimama na hii kesi. Na kuua na wewe.
Lakini kaka huko unanitupia mimi tena nataka kunipiga hadi mimi.
Na anakwambia
Sawa, mimi nitalibeba. Nataka shemeji apone.
kwa ajili yako.
Jamani, nawasikilizeni nyinyi, mbona mko kimya eh?
Mama, hem, punguza ukali wa maneno. Najua mume wangu kaongea vitu vingi sana kukuhusu wewe, lakini mama yangu, naomba umsikize japo kidogo tu.
Sikiza nikwambie mwanangu, mimi kwanza ninachoshukuru wewe ni mzima na kuona mzima wa afya, hicho tu nashukuru. Lakini hicho cha kusema nimsikilize mume wako hapa hakipo, sawa? Yule si mumeo, mchukue mumeo muondoke. Mimi hapa nina biashara zangu, umeona? Saa hizi ni muda wa wateja wangu. Sasa nisikilize nini? Ondokeni bwana ndani kwenu.
Mama yangu
Sikiliza baba, mimi hapa niko kwenye biashara yangu, umesikia? Unaongea nini na mimi?
mi binadamu, Na binadamu ameumbwa, amewekwa na kitu kukosea. Tunakosea mara zote.
Hakuna ambaye yuko perfect. Kiukweli kabisa. Niwie radhi. Kwa hiyo mama, tumekudhalilisha vya kutosha. Tumeongea vitu vingi sana, lakini nimegundua kuna waganga sio wa kweli na kuna waganga wa kweli, lakini wewe tuliokwenda sisi ni kati ya wale waganga matapeli. Alivyotuambia tofauti na alivyokuwa. Mke wangu kweli ameumwa na nimetumia gharama nyingi sana kwa waganga tofauti tofauti, lakini imeshindikana kote. Tatizo lake halikuwa kwa mganga. Mimi tu na imani zangu potofu kuamini masuala ya uganga, kwa sababu hata utajiri wangu kipindi kile nilipata kwa njia hizo. Tumefika hospitali, daktari alivyomuona tu akasema huyu ana upungufu wa maji mwilini. Ndio maana kuna kipindi mke wangu alikuwa anamuona macho meupe hayana kitu, hamna kitu. Kwa hiyo hata damu imekuwa ndogo. Kwa hiyo kilichotokea moja kwa moja akapigwa drip la damu, akapigwa drip ya maji. Alikuwa na upungufu wa jasho, akapigwa drip ya jasho. Mke wangu haikupita masaa matatu akarudi katika hali yake, ameanza kuzungumza, tabasamu lake limerudi. Kama unakumbuka nywele zake zilivyokuwa, lakini ni nywele zake hizo zile ambazo kwa unaziona wakati wa ugonjwa, amerudi. Kwa hiyo nikakuta mimi ni mkosefu kukutukana mama yangu, kukwambia vitu vibaya. Nimekuja hapa kifamilia nzima kwa ajili ya kukuomba msamaha mama yangu. Tusamee sisi. Samee 7 mara 70. Mtu anakosea anasamehewa. Kosa kurudia kosa sio kosa. Kosa la tatu nisamee, ndio kwanza kosa moja. Kweli. Please call me. Niko chini ya miguu yako. Forgive me. I want your forgiveness for me.
Sawa, mimi nimekusikia na pia nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Ila wanangu, ninachokwambieni, hatujakatazwa kutumia mitishamba, hatujakatazwa kutumia dawa za asili au waganga wa asili, lakini tusiendekeze sana shirki. Shirki mbaya, shirki inatenganisha, shirki inaua. Sasa baba, ulivyokuwa umeambiwa yale maneno, ungetoka kule moja kwa moja na panga ta, saizi uko wapi eh? Uko wapi mwanangu? Yeye yuko anastarehe, wewe huko unahangaika, wanakukosanisha, anatutenganisha. Dawa za kienyeji mwanangu zilikuwa tangu enzi ya mababu, umeona? Lakini sasa hivi umechanganyika utapeli, haswa haya mambo yenu ya malamli lamli. Ili lamli baya, lamli linakukosanisha na ndugu, lamli linakukosanisha na mama yako mzazi, lamli linakukosanisha na kila mtu. Hata vitabu vya dini vinasema msipende sana ushiriki shiriki shirikina mbaya. Kwa hiyo mimi mwanangu nimekusamehe, sina tena kinyongo na wewe, wala sina kinyongo na mdogo wako, sina kinyongo na mtu yoyote, ila tu tupunguze mambo ya shiriki, sio mazuri. Mambo ya kwa waganga, kitu kidogo kwa mganga, kitu kidogo kwa mganga. Haya, umeniambia mimi nimemloga, angekufa si ningejulikana mimi pote mimi mchawi. Kumbe maskini ya Mungu wewe ndio ungemuua mwanangu kwa ajili ya kutaka ushirikina. Kwa usipende sana shiriki shiriki mwanangu, usipende sana malamli lamli baba. Hili lisije likajirudia.
Alijirudii kweli, nakwambia eti mdogo wangu litajirudia ile. Alijirudii. Mimi nashukuru mama wangu kwa kunisamehe. Mke wangu pia samani sana kwa kumkebei mama yako na kumkejeli.
Mimi nimeshakusamehe.
Nimefanya yote kuhangaika huko kwa sababu nakupenda. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Mama, niombe nafasi, ni muda mrefu sana mke wangu anaumwa. Hatuja nani na
Sikiza nikwambie baba, yaani hapa mimi leo ninachotaka mle hapa hapa, mnunue chakula hapa mle, ndio muende nyumbani.
Sawa, tule basi haraka haraka hapa hapa kwa mama alafu tukalale.
Hey!
Ng'ombe, pembe la ng'ombe, ina mauokote pembe la ng'ombe, pembe. Everybody say pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, ina mauokote pembe la ng'ombe, twende pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe,
Na maokote pembe
la ng'ombe. Jamani, mwimbe ninavyotaka. Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, ina mauokote ina mauokote ina mauokote ina mauokote la Sharifu, la mizimu, la kibudu, la mbuzi,
pembe la ng'ombe, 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 pembe la ng'ombe.
Ni ujinga, ni ujinga mnaouona hapa, ni ujinga kabisa, sio ugonjwa, ni ujinga. Nikiwa kama maalim huyu anasumbuliwa na jini mahaba, ikifika saa 8 usiku anaamka na kushtuka na kuona kama kuna kitu kinamnyatia.
Tawile mahali.
Muda mwingine akiamka asubuhi anakuta kabisa kwamba hali zake haziko sawa.
Tawile mahali.
Sasa huu sio ugonjwa kwa mimi maalim. Tunachotakiwa kukifanya ni kutibu haraka iwezekanavyo, la sivyo watakuja kukuua. Huyu ni binadamu, huwezi kushindana na majini. Kila ninavyoangalia hapa, inavyoonekana wanataka na wewe waje wakubadilike, wakutoe roho au wakugeuze mwanamama, waweze kukuoa kama wanavyomuoa mkeo. Mkeo amefunga ndoa na jini kwa sababu mnamgombania demu mmoja. Unaona hapo? Kwa hiyo huyo jini mahaba inatakiwa ni mtibu. Je, swali linakuja, na mtibuje? Inatakiwa mkeo abaki hapa Kilingeni niweze kumtibu usiku kucha mnamo ndani ya siku 3.
Sasa afisa, sijakuelewa ni anabaki kwenye mazingira gani? Yani sijakuelewa hadi sasa hivi ni mazingira yako ambayo unaongea. Sasa abaki hata msaidizi mmoja askari akusaidia au?
Huyo mtu mwingine anabaki ili iweje? Sasa kama huyo mtu mwingine anaweza kubaki, kwa nini msingemtibu mwenyewe mgonjwa wenu? Kuna haja gani ya kusumbuka kumleta hadi Kilingeni? Kumbe kuna mtu anaweza kumsaidia mganga. Simtibu wenyewe mtu wenu bwana.
Hamna bwana, mimi
Tula, tumsikilizie basi askari, endelea baba.
Anatakiwa abaki hapa siku 3. Ndani ya siku 3 tunafanya matibabu yake saa 8 usiku. Tukiamka saa 12 pale kile kibaridi cha saa 12 tunaamka naye na BBC tunapiga mpaka morning trumpet. Yaani ni matibabu tu. Tunaelewana mzee?
Yeah.
Baada ya siku 3 mje na 150,000 pamoja na mbuzi kwa ajili ya kupiga fingo.
Sasa hiyo si mpaka tukishamaliza harakati sasa.
Si ndio maana nimesema baada ya siku 3 ndugu yangu. Baada ya siku 3 alafu pembeni mshike 150,000. Unavyotoa jini mahaba kuna mawili naweza nikabaki naye mie. Nikiolewa je? Leteni hela bwana. Siku ya 3 acheni mgonjwa, mpigeni simu, atawapa ripoti ndani ya hizi siku 3.
Bibi, sikiliza. Mimi tangu kule nakwambia kabisa mdogo wangu. Yeye mimi nimeona yale manjegeka ambayo yametokea pale, afu dakika za mwisho nimeenda nimeskuti nikaona haya madharau. Wewe yule mganga Nyambu.
Labda bro nikwambie kitu kimoja. Yule mganga mimi binafsi namwamini, ushanielewa? Na kwa mazingira ambayo umeyaona pale ndani, umeona kwamba yule ni mganga na anafanya kitu kwa uhakika. Anafanya kitu ambacho anakijua. Na isitoshe uganga wake yule kaapia, kwa hiyo hawezi kufanya utofauti wowote.
Kamugisha. Unajua mimi vizuri. Jicho langu linaona mara hizi mara mbili. Linaona hapa alafu linaona na jana, unajua. Usichukulie baridi, usichukulie poa. Yule mchumba tumemwacha pale, lakini mimi kila nikimwangalia yule mganga wako na mwana mganga Nyambu. Haiwezekani yeye akwambie kabisa bwana mchumba huyo anaumwa sijui nini manjegeka abaki hapa. Wewe una anabaki vipi kama yule mganga kweli si angemtibia pale pale tuondoke naye manzi wetu?
Mimi nimefanya hivyo kwa sababu wewe mazingira ya shemeji yako unayajua.
Na hali alionayo. Sasa unavyokuwa unaniambia kwamba sisi tukafanyeje, sisi tufanye fanye vipi, mganga umwamini, unakuwa unaniweka njia panda.
Nisikilize, mimi ndo nakwambia, mimi ndo kontafu, mimi nakuwa naelewa. Yaani mtu akiwa anaongea tunajua hizi porojo hizi za kweli, hizi si hizi ndio. Alafu unapenda kubelieve vitu vya kiduanzi. Huo si uduanzi unaamini wewe?
Wewe unajua mwanangu, bangi zako zinakupeleka vibaya wewe.
Wewe usifikie kwenye bangi. Oya wewe. Wewe nitakuletea nani, nitakuletea uduanzi kinoma noma.
Sasa tunabishana tunabishana tunaeleweshana.
Kwa nini unaongea habari za bange? Bange imehusu nini sasa? Mimi naongea. Ongea na mimi sasa, unasema wewe nitakutia kibao, nitakutia kibao nakwambia kabisa.
Sawa, tunabishana tunaelewana.
Wewe nitakutia kibao.
Acha bwana.
Sikiliza, turudi huko tukamchukua yule mchumba, usilete hizo pigo. Nakwambia kabisa.
Twende basi.
Wewe vipi unataka kuongea ongea ngolo wanja hapa? Tangulia mbele huko songa. Unaambiwa alafu unaleta mieyusho.
Najua kuzaliwa na wewe.
Sogea mbele huko babu, usilete pigo kama hizo.
Jamani. Jamani. Hadi raha kusema kweli. Wewe muvi.